Mwaka huu bwana, wewe ni mwanasiasa, tumeshuhudia watu wengi kweli kweli wenye kariba yako, wasanii wa muziki, wachekeshaji, wasanii wa movie na watu mbalimbali kwa ujumla wamejitokeza sana kwenye mchakato wa kuchukua fomu kuwania kugombea katika nafasi mbalimbali, udiwani, ubunge. Nikamkumbuka bwana Kingwendu ameanza mambo haya muda mrefu sana, Rashid Mshemu mwanzoni kabisa anajiingiza kwenye masuala haya, pengine wengine walikuwa bado hawajaona kwamba bwana kuna umuhimu na wao pia kama Watanzania wenye haki ya kupiga kura wajiingize huko.
Ndio.
Lakini vijana tumeona wengi wamejitokeza. Hii unadhani kwako wewe kama mwanasiasa ambaye uko kwa muda mrefu sana kwenye siasa, kwa sasa zaidi ya miaka 10 sasa, tangu mwaka 2000 unasema uko tayari umeshaingia kwenye chama. Hii inaashiria nini? Hii kasi tuliona mwaka huu hii.
Bwana, unajua mwaka 2015 uchaguzi ule unatofautiana sana na uchaguzi huu. Umeona bwana? Uchaguzi ule kwanza kabisa katika kura za maoni zilikuwa hazipo live live kama wanavyofanya CCM kwa mwaka huu. Hazipo live live. Unaona bwana?
Ilikuwa kwenye siri.
Kwa kwenye siri confidential. Unaona bwana? Na vile vile rushwa ilikuwepo. Unaona bwana, rushwa ilikuwepo. Naona watu walitumia sana rushwa ili kupita, naona katika kura za maoni. Ila mwaka huu rushwa imetawala kwa sababu Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba rushwa haitakiwi. Lakini kama vile ndio amechochea watu watoe rushwa. Umeona? Kwa hiyo wabunge wengi mwaka huu na imani watakuwa wamepita kwenye kura za maoni kwa ajili ya kutoa rushwa. Na sababu wengi wanalalamika, naona bwana. Lakini kwa upande wangu mimi katika chama changu mimi wala siwezi kufanya hivyo na sijafanya hivyo. Naona bwana, mimi katika kura zetu za maoni tumeenda vizuri kabisa fresh.
Mlikuwa ngapi?
Tulikuwa kama watano, tulikuwa watano. Unaona bwana, tulikuwa watano, lakini tukaenda katika kura za maoni, inshallah mimi nimetoka mtu wa pili. Wa kwanza akawa Mheshimiwa Athmani Kanali. Mheshimiwa Athmani Kanali amepata yeye, amekuwa mtu wa kwanza. Nikafuata mimi bwana Rashid Mwishe Mzange nikawa mtu wa pili na wengine wengine. Lakini nina imani, mama tulia basi bwana, wote sisi na wewe. Unaona bwana? Ila nina imani kwamba NEC ndio waamuzi. Unaona? Taifa kule ndio waamuzi, wataangalia kwamba kati ya bwana Athmani Kanali na kati ya bwana Rashid Mwishe Mzange nani labda tuweke pale. Kama atapita bahati nzuri mheshimiwa, kama ataenda vile vile, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, nitamuunga mkono sana na napenda niwe manager kampeni wake.
Utamunga mkono. Ni jimbo gani?
Jimbo la Ilala.
Ilala. Na kwenye chama mchakato tayari ndio umeshafikia mwisho hapo.
Jimbo la Ilala. Tushafikia, tushamaliza tayari na bado tunasubiri tu.
Naam. Ne kinaenda majina mangapi? Kwa mujibu wa chama chenu ni watu kama mawili matatu hivi.
Niki anaenda kama wanne.
Kutokea pale kwenye tano bora ile.
Wanne au watatu, sasa nakaga wanne. Unaona bwana, kwa hiyo mimi kule nimeshamaliza. Unaona bwana, inshallah tunaangalia hali halisi. Mimi bwana mwanasiasa mkimya mkimya. Sinaga ile problem. Wewe Kingwendu vipi? Mbona tujasikia? Tuna tu ndugu zetu kina Steve Nyerere huko wanapata kula 6. Unaona bwana, wanatolewa kwenye magazeti na nini, vyombo vya habari nini, wanalia, oh wajumbe wabaya, wajumbe sio watu. Anyway, huwezi jua yote maisha.
Na unazungumzaje wajumbe by the way?
Bwana, kwa kweli wajumbe wa CCM sina uzoefu nao. Umeona bwana, sitaki niwazungumzie kiuongo uongo sababu una unafiki unafiki. Kwa kweli sina uzoefu nao, lakini tunaona kwenye mitandao wajumbe jinsi walivyofanya, tunaona wajumbe baada ya kuanza mchakato mzima wa nani wapigaji wa kura, tunaona wanapata la dunia, wengine wanatambaa kwenye mitandao, wanaelewa kabisa mjumbe kashapata la duniani. Unaona, kwa hiyo wajumbe bwana sio watu wa mchezo mchezo. Mjumbe unatakiwa sio mnyenyekee, lakini umwangalie na mjumbe mwenyewe. Ukienda kichwa kichwa mjumbe atakulia hela zako zote, matokeo yake anakuchinjia bale.
Wanapiga hela vizuri tu.
Wajumbe mwaka huu hatari bwana, wasipokuwa matajiri basi tena.
Bwana bwana.
Wasiponunua magari ila wajumbe nyinyi mko vizuri. Wajumbe wa chama wako vizuri sana. Unaona bwana, kwa hiyo mchakato mzima ni hivyo. Mimi bwana nimetulia tu kimya, mimi ni msanii.
Kwa ulichukua fomu kimya kimya ukarudisha kimya kimya.
Nimechukua fomu kimya kimya na nitarudisha fomu kimya kimya. Hawataona mimi sina Land Cruiser sina nini, naweza kachukua hata basikeli kana basikeli nikarudisha fomu wilayani pale, haina shida. Unaona bwana.
Na kama ulivyosema unaona kana Steve na watu wengine, ili wimbi la watu wengi, vijana, wasanii wa muziki, wachekeshaji, watu wengine kuamua kugombea mwaka huu. Tofauti na ilivyokuwa kipindi kile wewe unaanza ulikuwa peke yako, wasanii wachache sana wewe na wenzako na profesa wachache wachache sana kana Sugu. Lakini wakati huu wamekuwa ni wasanii wengi sana wamejitokeza mwaka huu. Licha kwamba wengine ndio hivyo wamepata kura 6, 1, wengine 0, lakini wamejaribu.
Hii nadhani kuna ushawishi gani umewafanya wajitokeze wengi safari hii?
Ya mara ya kwanza ile 2015 nadhani wengi walikuwa waoga, unaona bwana, jinsi pa kujiingiza kwenye nani masuala ya uchaguzi na nini. Walikuwa waoga waoga sana. Kwa hiyo walikuwa wanatuangalia kwanza, jamaa inakuwaje? Kwa hiyo baada sisi kupambana kule na nini, wakaona la, kumbe ni raha kweli duniani. Unaona bwana, kumbe msanii unagombea unakuwa fresh, nao ndio wimbi kubwa wakajiingiza mwaka huu. Unaona, sisemi kama labda wamefuata mkumbo, hapana. Nao pia wamejaribu. Unaona, kujaribu nako kidogo kuna kuwaga ile heshima fulani. Unaona, mtu hivi na hivi, mama, swala la uchaguzi mwanangu si mchezo mwanangu, siasa. Siasa soma siasa. Wamejaribu inshallah ndio hivyo wamejaribu. Bahati mbaya wengine ndio wamechinjwa baharini tena wamepata kula sita kama kina Steve, bahati mbaya wengine wamepata 0-0. Bora mwanangu Steve kapata kula sita.
Sita.
Hao wengine ndio wamepata 0.
Na mbona kijana wako Mpoki?
Mpoki na nampongeza na Mpoki bwana, hongera sana ndugu yangu, yote maisha usikate tamaa. Ala duniani mwanangu. Unaona bwana? Lakini siasa unatakiwa ujipange bwana. Siasa sote na unaingia kichwa kichwa na nini.
Na yupo aliyekufuata mtu kama Mpoki kutoka karibu na watu wengine kama Steve, yuko ambaye alikufuata kabla ya kwenda kule akaamua kukuambia kwamba nataka niende, au alienda tu ukasikia tu kimya kimya umeenda, unashangaa tu kwenye vyombo vya habari, au yuko alikuomba ushauri?
Kwa kweli katika wasanii wangu wao, mimi nimeona tu kimya kimya wameenda huko nani, isipokuwa Steve Nyerere kwa sababu niko naye pale, alikuwa anagusia gusia bwana, hitaji bwana nikachukue jimbo kule bwana nani Iringa. Alikuwa anagusia gusia, nataka kwenda Iringa bwana kule, nikampindue Msigwa, nikaona okay. Matokeo kweli alikwenda, unaona. Lakini kuhusiana na Mpoki na baadhi ya wasanii wengine sijapata ripoti zao. Hawajaja kusema bwana brother labda nataka nini nini, kwa sababu mimi sawa, mimi mkongo kwenye siasa, lazima wangenifuata ni unaposema ni kweli bwana brother, mimi nataka ingia kwenye siasa, nitafanyaje na nini na lakini anyway, sasa kama ni dharau vipi hata sielewi.
Tafanyaje?
Nadhani wameamua kufanya hivyo. Anyway, yote maisha wamelipata, lakini wamepambana hata hivyo, wamejitahidi.
Na mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwanamume Mpoki ametia nia, kutia nia sema ziara.
Utiadia sio mchezo, sio mbele ya wajumbe.
Sasa kesho na kesho kutwa Mpoki naye anaitwa mheshimiwa. Mheshimiwa bwana, ulipambana bwana. Bahati mbaya ulipata kula chache lakini ulipambana, ndio inapokuwa.
Akana Mwijaku.
Ila kwa kweli.
Ndio, na lakini kwa nini uliamua bwana? Nakumbuka last time haikuwa Ilala. Lakini wakati huu ukaamua sasa utoke zako Kisarawe uingie Ilala.
Sababu unajua Ilala ni nyumbani na kule Kisarawe ni nyumbani. Kwa hiyo kama mgombea unaangalia na upepo unafanyaje, nikiingia sehemu fulani na kwaje, naona bwana. Kwa hiyo la msingi sio kama kule labda nilimkimbia mdogo wangu Jafo hapa. Na wengi wanazungumza kwamba wanasema kamkimbia mheshimiwa Jafo.
Sasa Jafo amekimbia hata sababu bwana yake Kingwendu kamkimbia bwana wa TAMISEMI.
Hapana, ule ni mwanangu mdogo wangu, siwezi kumkimbia. Mimi mwenyewe tu nimeamua na chama changu tumekaa tumefikia tukaona bwana, mwaka huu sasa tujaribu tukupeleke hapo Ilala, kwa sababu Ilala ni nyumbani na mimi ndo nilipozaliwa Ilala. Unaona bwana, kwa hiyo haina tatizo.
Lakini so far kinachofanyika Kisarawe licha kwamba wao kuingia, lakini Jafo umeona mambo yanaenda.
Mambo na huyu dogo naye yuko vizuri, Jafo nimpe sifa zake kwa kweli, anafanya kazi vizuri na nimempa nafasi kwamba aendelee kule, simgasigasi. Kwa sababu utakayopambana naye kule sidhani kama utamfikia Jafo. Ila mimi kidogo ningemgasi, ningemsumbua sana kule, lakini nimeona bora ningempa pressure.
Pressure kidogo.
Sasa nimeona kwamba ndugu yangu mdogo wangu mheshimiwa atulie, afanye kampeni zake vizuri kwa raha zake, ili azidi kutuendeleza wana Kisarawe, tuendelee kupata maendeleo. Yuko vizuri sana.
Kwa hiyo ukaenda bondi ya Jafo, Jokate pale ukiona unavyoenda Kisarawe sasa unaona kuna mabadiliko.
Iko vizuri.
Kama mtu wa Kisarawe kabisa.
Mabadiliko yapo nadhani, na barabara itapigwa lami, iko vizuri.
Safi sana. Sasa turudi, na nakumbuka mwaka juzi 2015 story kubwa ilikuwa ni Bwana Kingwendu, kama ulivyosema hapa, siasa ngumu, vijana wameingia wajui mambo. Kuna changamoto kukutana nazo huko, umeona kwenye mitandao vya habari Kingwendu mara alifikia wakati akauza mpaka gari, alipigwa kweli fedha wakati huo kwa sababu ya kujiandaa na kampeni, pesa zake zilienda kule kweli, ikawa kama ameanza moja. Lakini tukasikia sasa mwanaume mwaka huu tena yote yaliyotokea ameyasahau, anaingia tena. Kwanza ilikuwaje wakati ule? Kweli kuna gari ilifikia wakati uliuza mpaka gari kwa sababu ya kupambana?
Ni kweli ilifikia mahala nikauza gari kwa sababu unajua kampeni kidogo natakiwa uwe na visenti visenti na hela za kampeni, sio kama labda unawaonga lapeni wajumbe si na nini wanachama, hapana. Hela ya kampeni na mambo yake. Kwanza utafute mziki mkubwa, unaona bwana, kwa ajili ya kampeni. Pia vivyo utafute gari kama ni Fuso, utafute wasanii, unaona bwana, utafute tena gari kama Costa kama tatu kwa ajili ya washabiki nani wale wanachama na hali kuja kukusikiliza na wapiga kura wako pia waje kukusikiliza, unaona bwana.
Vitu kama hivyo ndo kampeni inavyotakiwa. Halafu mwishoni pia natakiwa wakala wapelekwe pale vyakula nini, wasimamizi wale na nini, AT kule wilayani na kuwaje na nini, unaona. Kwa hiyo mambo kama hayo katika matumizi ya pesa kwa kuhusu kampeni, unaona bwana, mambo mengi yanafanyika. Wasanii hao pia wakifanya kampeni zao na nini pale kupiga nini na nini, lazima wapate kidogo bwana, chochote kitu kama vile ni nauli.
Chochote kitu.
Bwana asanteni sana nauli, nendeni nyumbani, lakini wiki ijayo tunakutana tena hata Msanga Ngongele. Kweli kweli jipangeni. Unaona bwana, huna cha kuwapa, lakini vinauli nauli wewe shilingi 30,000 30,000 bwana, nendeni nendeni, inasaidia. Na hili ndio inasaidia kampeni kwamba kuja watu wengi kuja kukusikiliza. Unaona bwana, ndio matumizi ya pesa yanapokuwa. Ndio mara kwanza mimi nilikuwa sina mdhamini. Unaona bwana, ni mimi kama mimi.
Pambana mwenyewe.
Nimepambana mwenyewe kama mimi mwenyewe. Unaona bwana. Na ni chama kikasema anyway tutakutafutia pesa. Kweli pesa walinitafutia kidogo, lakini haikukizi. Unaona bwana, ibidi nipambane.
Ndio.
Basi nikauza gari yangu ile ya kwanza Kalina, nikapambana.
Ulichukua shilingi ngapi wakati ule?
Kipindi kile Kalina nimeuza kama milioni 5.
Ambao ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua milioni 6.
Sio ndio.
Unaona bwana, kwa mtu binafsi hapo achatumia kidogo, naangalia uwezo kununua gari mpya kabisa maisha. Unaangalia na maisha.
Maisha ya kabisa.
Milioni 15, milioni 20, what is this? Unaangalia maisha bwana. Milioni 15 tafuta bwana, mbona ukachoka bwana, chukua hela yako milioni 6 hiyo hapo, nipe gari. Ilo baki unafanya maisha yako.
Kwa ulipiga Karina uliuza milioni 5.
Nikauza milioni 5 ile, nikapambana pambana mziki nini na nini, kaela maisha. Nikauza tena IST milioni 6.
Yes.
IST nikauza milioni 6.
Ambao ulichukua shilingi ngapi wakati ule?
Kipindi nimechukua milioni 7.5. Hiyo ilikuwa nzuri, namba ni C, nikauza milioni 6.
Kwa hiyo ukauza milioni 6. Kwa hiyo Karina imeenda, ICD kaenda pia.
Kaenda. Ile sasa ndo nikapambana kwa zile skafa zile, si uniform, maposters zile wilaya nzima na nini na nini.
Kwa makofia.
Kupanga panga mipango sina nini nini. Ikaenda enda na wakala ile kidogo ikatosha tosha, gari mbili zikaenda, na bahati mbaya kula zikutosha. Lakini yote maisha ndugu, siwezi kukata tamaa. Ndio nikasema mimi ni mwanamume sikati tamaa, na mwaka huu 2020 na nimerudia tena.
Huyu kata tamaa. Kweli mwanaume.
Mpaka nijue mwisho wake wapi.
Mwisho wapi nafikia?
Mpaka nijue.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni gari mbili. Hamna kingine ambacho unakumbuka ulikiuza ukiachilia gari mbili?
Baada ya gari mbili hakuna kingine tena. Sema kingine nilikopa tu baadhi ya pesa kama milioni 2, milioni 2 mwishoni mwishoni baada ya kumaliza hiyo kazi ikawa
Usipokee tu.
okay, I'm sorry. I'm sorry kidogo niko kwenye mkutano kidogo, nipigie baada ya dakika 5. I'm sorry my friend. Okay, pamoja basi nitaiangalia. Asante. Ndio tuendelee. Ndio naona bwana.
Kwa hiyo ulikopa tuna deni kama milioni 2 mwishoni mwishoni hivi.
Mwishoni kwa sababu nilikuwa sina hela tena, familia nitaendeshaje na nini, watoto wanasoma vipi, kampeni zimeisha, niko kapuku. Maswala nani mfita uchumi vyangu na nikaviua vio vyo ofisi, nilikuwa na saluni kama vile vitatu na nikakomba komba hela kwenye saluni mule, vyote vikawa vimeenda.
Huko huko uchaguzi.
Kwa ajili ya kuweka mafuta naye mule kwenye gari yangu, unajua mambo yakawa shida, kuweka mafuta kwenye zile nani costa zile kwa ajili kampeni, unaona.
Kampeni. Saluni zimesimama tena lakini.
Mbili zimekufa, imebaki moja. Hizo mbili itabidi nirudishe tu, bado moja Imebaki saluni kamoja tu.
Pole sana sasa. Sasa. Lakini mwisho wa siku kila kitu kimekuwa sawa, umepambana. Sasa licha ya huo ugumu uliokutana nao wakati huo 2015, gari mbili zimeenda saluni na vitu, like nini kilikupa nguvu ya kwamba sasa najaribu tena sasa?
Kimenipa nguvu kwa sasa hivi, chama kimeniita tena, viongozi wameniita, bwana sasa mheshimiwa, pole sana, wamenipa pole sana kutokana nimepambana sana na nimetangaza sana jina la chama, naona bwana. Kwa hiyo wamesema sasa, unasemaje, una nia tena kugombea mwaka huu? Nikamwambia kwa kweli nia ninayo, lakini inabidi mnitafutie wafadhili ili wanaweza kunifadhili, lakini kwa mwaka huu tunakuwa sina pesa. Akasema hilo halina tatizo, kama nia unayo mheshimiwa basi haina shida. Ndo akapanga panga pale ni na nini, akasema sasa mheshimiwa, inabidi ugombee jimbo la Ilala. Nikasema basi haina shida, mimi nia ninayo kuwasaidia watu zangu wa Ilala na nitawasaidia kwa kero zote ulizonazo.
Ndio.
Nitapambana na mzee wangu pale, mzee Zungu. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu vizuri.
Kidogo kidogo.
Kijana na mzee na tunaenda vipi maisha? Unaona bwana?
Na kwa hiyo mfadhili umepata safari hii.
Wafadhili tayari nimeshawapata fresh kabisa, ni safi kabisa.
Sasa tutarajie kuona unauza kitu safari hii.
Wafadhili wako vizuri. Wakati wote nikishatoka kwa jina langu, nikishatoka kule neki bwana Kingwendu, Rashid Mwishe Mzanke moja jina limetoka, wafadhili mimi nishakuwa wako tayari yani. Wako tayari kabisa. Wako tayari kwa upande wangu, nishatafuta marafiki wako tayari, makampuni fulani wasema ukishaingia tu kule basi safi.
Mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo mwaka huu sitatumia hela yangu tena katika masuala ya kampeni, si magari yochukua farisi kwenda hivi wape kula nini na nini, sitatumia tena hela.
Hata wasanii hao wasio na pressure kama wakati walikuwa wanakuja kuja wanatoa safari hii.
Safari bwana la duniani hamna pressure tena.
Sasa kuna wakati mwingine wana wako rais anaamua hata kama ni kwa upinzani akaamua mtu kumpa nafasi. Tumeshuhudia mzee wetu Mrema, mwenyekiti chaguliwa bodi ya parole, watu wengine mbalimbali wakati fulani tulishuhudia wakati fulani Mbatia aliteuliwa akaenda bungeni na rais aliyepita, lakini alikuwa yuko upinzani. Kama inatokea leo bwana Rashid Mwishe, tumekuona bwana, nimekuona umepambana 2015, nimeona msanii una sera zako na vitu vingine, lakini mzee akatamani bwana, unaamka asubuhi kwa msigo pale, bwana Rashid basi kapelekwa sehemu fulani, utapokea uteuzi kwa heshima zote?
Bwana, yani hiyo nitajisikia raha sana. Kwanza itanijengea heshima sana kwamba nimeteuliwa kuwa mheshimiwa fulani bin fulani. Unaona, na nitaitendea haki sana serikali yetu. Naona bwana, na nitatunza siri, nitakula kiapo, nitatunza siri yote ya serikali kama kawaida. Kama mheshimiwa nakula kiapo, natunza siri.
Maana pale kiapo inakuwepo.
Lazima nitakula kiapo. Yaani nitajisikia raha sana. Naona bwana, tutashikamana kwa pamoja ili kuijenga nchi yetu vizuri tu. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea uteuzi unaenda vizuri.
Yaani la duniani na akili zinazidi kuchaji zaidi kwa sababu umepewa ukubwa. Unajua ukiwa mkubwa nao ujifikirie kuna familia nyumbani unailisha vipi. Kwa hiyo hapo ushapewa ukubwa, unafanya kazi vizuri zaidi na akili zinachaji.
Na nafasi gani umewahi kuziona kwamba hiyo unajua kipewa na imudu?
Kule wana ziko nyingi.
Na kwa wilaya, kwa mkoa, kurugenzi, lakini unajua hii nafasi fulani mimi kwa kweli kutokana na kazi yangu ninavyozijua, mimi nikipewa inaichapa hii.
Wakinipa tu mkuu wa wilaya, wakinipa mkurugenzi, nachapa tu maisha. Haina tatizo.
Unazungumziaje so far uongozi tuliokuwa nao sasa hivi, JPM na kasi yake ambayo inaenda nayo?
Huyu mzee bwana ana kasi ya ajabu. Kasi yake iko nzuri mno. Yaani kasi hii kama angekuwa ameianza kipindi hicho, bwana, hii Tanzania ingekuwa nusu Ulaya. Unajua mimi nimetembea, nimeenda Ulaya, sehemu moja inaitwa Germany, nikaenda South Africa.
Ndio.
Sasa hivi naona Tanzania ilivyobadilika kama vile tuko nje. Unaona zile flyover, barabara nzuri, naona bwana nani huduma za afya sasa hivi ziko vizuri. Shule watoto wanasoma vizuri tena free of charge, bure, safi kabisa, elimu inapanda. Unaona bwana, uchumi sasa hivi umekuwa uchumi wa kati, Tanzania tuko na uchumi wa kati. Yaani anafanya la maana, yuko vizuri, na nadhani siku ya kustaafu kwamba mzee sasa amemaliza miaka yake 10. Sasa Tanzania hawa watoto zetu watakuja kuikuta Tanzania sio ile Tanzania mpya, na watajidai kweli kweli.
Ndio.
Unaona bwana, watajisikia raha sana sana tu.
Naona mpaka Mbagala kuna mwendo kasi sasa ilikuwa inapita
Si unaona kazi, yani Mbagala muda si mrefu masuala si ya watu kusimama kwenye daladala inakuwa haipo tena ile. Watatukomboa sana. Huku ndo kuna watu wengi sana Mbagala.
wengi, nimepita watu wengi.
Mpaka kuna watu wengi. Sasa hivi foleni kutoka Dar kuja hivi foleni kutokana na nini? Na ile njia ndo inatengenezwa mwendo kasi. Unaona bwana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Mungu amjalie kweli kwa kweli. Mzee Magufuli anafanya kazi. Kilo safi yani. Anafanya kazi, yuko vizuri sana. Mungu amjalie.